Leo nilipata simu mbili zimenisikitisha sana, nikajua Waislamu hatuisomi ndoa. Simu ya kwanza, mwanamke ashtaki mume kuanzia amuoe, hamwangalii kwa lolote. Akanambia, mimi bwana ustadhi, nimeshaamua liwalo na liwe, si nikisha kuketi miezi yangu mitatu mimi na yeye hatuonani, sikuisha mimi na yeye. Muona mambo, yani watu jiamulia wao wenyewe, ameshaamua liwalo na liwe, mimi najua miezi mitatu ikiwa mimi na yeye hatuzungumzi lolote, kwisha, ishatoka. Nikamwambia la, si hivyo. Wewe umethibitisha kwamba hakuangalii kwa chochote, nenda katoe ithbati kwa kadhi, mwambie huyu haniangalii, hana ushahidi kwa yeye ameniangalia kwa period ya miezi kadhaa, hata kama ni siku mbili, na kila nikimwambia asema hawezi, kadhi ataifisahi ndoa. Huyu ni wa kwanza. Wa pili ni mwanamke ameachana na mumewe, akanambia ustadhi, mimi na mume wangu tumeshaachana na tumeachana vibaya sana, ameniacha talaka moja, sinaweza kukubali posa, harusi nitafanya baada ya eda. Namwambia wewe ni mke wa mtu, anambia ameniata. Nikamwambia talaka moja na talaka ya pili bado wahesabiwa ni mke wewe. Lao huyo mumeo alokuata akifa hivi sasa, hili eda lako tutaliconvert litoke katika eda la kuatwa lende katika eda la kufiliwa na utarithi. Au ustadhi, yeye mwenyewe haniangalii eda, hakuniweka eda. Sio Kiswahili usema namna hii, sio? Hakuniweka eda. Kamwambia sikiliza, eda kuna haki tatu. Kuna haki ya mume, kuna haki yako, kuna haki ya nani? Allah. Mume asipotekeleza lake, ni wewe utekeleze lako. Haki yako wewe ni kuwa wewe hufai kuolewa. Wajua wanawake wengi, na haya yameenea, wanawake huona yeye akiwa hajaonana na mume miaka 20, ya nini akaeda? Mimi huwauliza swala, ikiwa na mumeo ameparalyze miaka 20, mmeonana kuonana kwa mato? Mtu ameketi na mumewe amemuuguza miaka 20 huko kitandani, wameonana? Alikuwa ataka mume amekufa, hakuna tena cha eda, miaka 20 hagusani. Masala si ya kugusana, masala ni mume au si mume. Hamkuonana miaka 100, hamkuonana, akifa eda, akikuata eda unalo. Sasa watu wametukua, sijui ameitoa wapi. Ukiketi mbali na mumeo miezi 6, akikupa talaka haina haja eda. La, wetu kwa huu mfano tu, kwa nini ikiwa mume ameparalyze, kwani mume aloparalyze na alokuwa up country wana tofauti gani? Huyu mume aloparalyze wewe unufaika na nini? Mume kigogo kimoja kina namna nini, mepinda kila mahala. Huyu mke hata kama kwenye picha ataangalia picha za zamani, hatomwangalia yeye sasa, maana yake akimwangalia umsikitisha, hawezi hata kumpa feelings, kila akimuona yuazidi kusikitika. Hana tofauti na mume aliyoko kule. Sasa mke akiatwa wakati wote, eda ni haki yake yeye. Haki kwa mambo mawili, ikiwa walikuwa wanakutana kimwili, hayafai maji ya athari ya maji ya mume yakaa kwa mwanamke miezi zaidi ya periodi 3, yale maji huwa bado yako, na Mungu amejalia maji ya kiume yakipambana na maji ya sokua huleta maradhi. Maji ya kiume yakipambana na maji ya mwanamume mwingine chini ya hedhi 3 huleta maradhi kwa mwanamke. Pili, imethibiti kitiba, mwanamke anapoachwa kisaikolojia yuwaumia, hana immunity ya kuweza kupambana na mume chini ya miezi 3 au periodi 3. Wale wanawake huitia ushujaa tu, ni hata sina neno, lakini kisha kupewa kama waanza kulia, ile immunity system ya shuka, hana kabilia ya kupambana na mume, ni ujagina tu. Ukasikia ule mwanamke amkwenda kutembea na uko kwenye maida, ni ujagina, lakini haswa Mungu alivyomuumba hana kabilia, yani hako tayari kuweza kwenda kupambana na mwanamume. Sasa wewe ndo Mungu akakwambia hebu tuliza akili yako, subiri umalize hili eda. Lakini yeye huona mume mimi hakuniweka eda. Yaani mume ikiwa hakukuweka eda atakwenda kuulizwa. Hayo ni masala yeye Mungu atakwenda kumhesabu. Kwa hiyo message yangu nitakayokuituma ndugu zangu, tusomeni hii ndoa. Sisi waume tusomeni ndoa, na wanawake tusomeni ndoa. Mi kila mwaka hukariri, na mmefurahi kumwona ndugu yangu Hussein uko hapa, mwanaharakati apenda kheri. Hebu pangeni masemina ya ndoa haya. Viongozi wa siasa watupangie wao mambo ambayo hayana maana tu siku zote, waweke masemina.
Mashehe wafundishe watu mambo kama haya, kukiingia haswa misimu ya harusi, haswa watoto wanaoolewa walioko mashuleni, hata kama bado kuolewa, wafundishwe hii ndoa, majukumu yao wanaume ni yapi, majukumu ya mwanamke ni yapi, wafundishwe ile falsafatu nikah, falsafa ya ndoa. Kuna falsafa gani ndani ya ndoa? Watu wasione ni matamanio tu, mume ana feelings vipi ata meet na mwanamke, mwanamke vipi ata, basi sisi huoa ni ile kwa kutamani njogoo umemwona haya wale ngao wameruhusiwa kupekana mbio, shauri yao, hataki kuiwana, wewe watoka wapi, wa kutoka kwa wapi? Sisi tumewekewa mipango, lazima tuoe, lakini tumekuwa tunafanya kama hayawani, hatujui chochote kuhusu ndoa. Poleni, sikutaka kutawilisha, manake katika jambo zito ni sisi wazungumzaji tuna challenge kubwa. Ukipewa nafasi ya kuzungumza watakiwa haswa kwenye jambo la ndoa. Hatukuzoea sisi wanaume kucheleweshwa, wale wanawake ngao wenyewe wameizoelea, lakini kwa rusha roho, si kwa ya maana hata moja. Mwenyezi Mungu ataijalia hii ndoa iwe ni ndoa mzuri, ndoa yenye kheri, ndoa yenye maelewano, ndoa yenye masikizano, ndoa yenye kuleta kushikana na yenye kuleta dhuria wengi wenye kuiinua hii ni dini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.